Nipo na rais wa Manzese, nataka tutazame kidogo mchezo wa Mamelodi na Yanga ambao umemalizika hapa. Maoni yake ni ipi? Na amekuwa ni mmoja ya watazamaji wa mchezo huu. Bwana, kwa mara nyingine tena President, tumekutana.
Naheshimu hiyo maiki kwa sababu
Na sisi tunasema asante sana.
na naheshimu pia tasnia yenu. So, mchezo bwana ulikuwa mzuri.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa mzuri. Nikisema sijaridhishwa na matokeo nitakuwa na roho mbaya sana kwa wachezaji kwa namna ambavyo wamepambana. Nafikiri first 11 ya Young Africans watu wengi wanaifahamu namna ilivyo, lakini leo tumeona mabadiliko yamekuwa makubwa sana. So kwa haya matokeo ambayo tumeyaona, inshallah tunaenda kufanya vizuri South Africa na tunaenda kucheza nusu finali Mungu akijali.
Ulitarajia haya matokeo na namna ambavyo mchezo ulikuwa ukizungumziwa?
Nikiwa kama mshabiki, matarajio yangu makubwa ambayo nilikuja nayo ni timu yangu kupata matokeo ya ushindi. Yes, lakini tumepata matokeo mengine tofauti na ushindi ambao ni draw. Pia sio mbaya, lakini tungefungwa ningekwambia ni mbaya. So kwa leo hii nafikiri matokeo ambayo yametokea ndo maana halisi ya matokeo matatu ya usio mpira.
Unajisikiaje Young Africans kwa mara ya kwanza inafika robo fainali na mpaka sasa hivi tena na matumaini ya kwenda nusu fainali? Mnaona mna kikosi cha namna gani?
Kwa namna ambavyo Yanga yetu toka mwanzo, toka kule kombe la shirikisho, namna ambavyo ilikuwa inacheza, yani tulitarajia kwamba tutakaporudi kwenye Champions League basi matarajio yetu makubwa ni kufanya vizuri na kupata mafanikio ambayo hatujawahi kuyafikia. Nakumbuka uongozi wangu ulikuwa una matarajio ya kucheza makundi, tumefikia. Tumecheza robo finali, tumefikia. Bado tunatamani kuona mazuri zaidi. So tunaona nusu finali hii hapa, mguu mmoja tumetangulia. Nafikiri hicho ndio ambacho tunakisubiria kwa hamu mashabiki wa Yanga.
Unadhani kwa namna ambavyo Mamelodi walikuwa wanazungumziwa, wanapewa sifa na nyie Yanga, na mnaambiwa Yanga ni vigumu kupata ushindi mbele ya Mamelodi. Unadhani wewe unataka kusema nini na kile ambacho umekiona leo hii na mpira ambao mmeucheza?
Sundowns ni timu kubwa sana Afrika kiukweli. Hata namna walivyocheza hapa wameonyesha kwamba kweli wao ni timu kubwa Afrika. Matokeo tu ambayo yametokea ndio maana halisi ya mpira, lakini kwa namna ambavyo wamecheza especially kipindi cha pili tumeona kwamba hii ni kweli timu kubwa ya Afrika, lakini bahati mbaya yao wamekutana pia na timu kubwa nyingine ya Afrika, ndio kilicho wafanya wamekosa kupata ushindi. Kwa hiyo naheshimu Mamelodi kwa sababu nimeona namna ambavyo wamecheza, naheshimu wachezaji wao, wana quality player wengi, wana deserve kwa timu sijui namba ngapi, sijui Afrika, si mbili, si moja, si tatu. Kwa hiyo wana deserve kuwa hapo walipo kiukweli. Kwa hiyo hata kama mshabiki yoyote ambaye anatoka Yanga hawezi kubeza namna ambavyo Mamelodi imecheza leo.
South kule ni pagumu, mtatoboa kweli President?
Tushaenda South, tumempiga pale mtu wa pale pale South. Alafu pia kumbuka South ni eneo ambalo lina watu wetu wengi sana. Kwa hiyo tarajia kwamba wabongo watajaa sana uwanjani kuishangilia Dar es Salaam Young Africans kuliko hata Mamelodi wenyewe. Tunaifahamu hii ni timu mpya, lakini ni timu ambayo imepata mafanikio kwa haraka haraka. Yanga ina watu wengi, ina vizazi, ni utamaduni. Watu wameondoka huku labda miaka 90 wameenda huku, wameacha wazazi wao huku Yanga, na yeye kaondoka huko ni Yanga. Kwa hiyo ukienda kule nasikia Yanga inakuja, mimi naamini Yanga watakuwa wengi uwanjani. Kwa hiyo mpira utapigwa pale uwanjani, lakini kuhusu ushabiki au mashabiki, naamini hata washabiki wa Dar es Salaam Young Africans watakuwepo wengi sana pale uwanjani.
Mmekosa baadhi ya nyota wenu leo hii. Tena ni key player. Wao ilikuwa inakogopesha kiasi fulani.
Yes, of course, nafikiri kila mshabiki wa Yanga aliogopa, especially kilivyotoka kile kikosi. Naambiwa Pacome hayupo, Yao hayupo, Aucho hayupo, lakini mimi naamini kabisa usajili unavyofanyika, unafanyika usajili wa namba fulani, basi kunakuwa na namba fulani mwenzie. Hatuwezi kumsajili Juma Rajabu afu tukaja kumchezesha mtu mwingine ambaye hana nafasi au hana uwezo wa yule ambao tumemsajili. Kwa hiyo hata hao waliocheza wana uwezo kama wale ambao waliokuwa injury. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba matokeo Yameamua.
Hem, tumalizie full house unaizungumziaje pale Tapi?
Nimependa, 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 na hii ndo maana halisi ya mpira unavyopendwa hapa nyumbani kiukweli. Tumeona uwanja ulivyojaa, uwanja umependeza. Nafikiri hata waandaaji wenyewe special CAF wanaona namna gani ambavyo mpira Tanzania unapendwa. Ukianzia jana wenzetu Simba tuliona pia wamejaza, Dar es Salaam Young Africans nayo leo mara wamejaza. Yeah.
Shukrani sana. Vipi South utaenda?
Yes, of course takuwepo kule.
Sawa, kila la heri.
Hamna noma.